Tumeona mtu anafanya baya alafu kumwambia sema Mungu ni mwingi wa kusamehe. Hivi kweli hilo unalolitoa limo moyoni kweli au lila mdomoni tu? Yeye amemtuma mtoto wake kwenda dukani, mtoto kakataa, hawezi akamsamehe, lazima ampige, sababu asipompiga itakuwa mtoto atachukua tabia mbaya, si ndio? Lakini wewe unamkosea Mungu, sema Mungu atanisamehe. Kuna vitu tumekosa sasa hivi, vitu bila kuvifanya tukawa navyo hatufiki tunakokwenda. Jamani, tuko pamoja? Lakini khatama Allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim ghishawa walahum adhabun alim. Na ni haki yao watu namna hii, ni haki yao kupata mateso makali. Sheikh, huoni, husikii, moyo hauna maamuzi, unapata tabu, hupati tabu? Ni haki yako, kwa sababu vile vigezo vya kupeleka kwenye raha wewe huna. Ili upate raha kitu ukione, ili upate raha kitu ukisikie, ili uwe na raha moyo wako uwe na maamuzi sahihi. Moyo hauna maamuzi, kusikia husikii, kuona huoni. Wala hum adhabun alim. Ni haki yao kuwa na mateso watu wa namna hii. Jamani, tunateseka hatuteseki? Naam, hatuteseki eh? Tunateseka. Kinachotutesa, na ndio maana katika aya nyingine Mungu anasema chochote tunachokipata sisi huwa ni matokeo ya matunda ya kazi tulizozifanya. Hivi tunavyofanya ni matunda ya kazi tulizozifanya, tumepata matokeo ya namna hii. Jamani, naeleweka vizuri? Tuna shida kubwa sana mpaka tuje tuingie katika mstari sahihi, na tunashindwa kuingia katika mstari sahihi kwa sababu vigezo vya kuingia kwenye mstari hatuna. Sasa Mungu anatueleza vigezo ili tuingie katika mstari ambao utamridhisha yeye na utatupa nusura sisi. Kubalini kwamba kuna moto na moto huo sio kama huu. Pamoja na kwamba moto huo hamjauona, mkubali kwamba upo. Ukikubali kama upo kindani ya moyo kabisa, basi utafanya matendo ya kuuepuka huo moto ili usiende ukakupata. Moto ambao ukikiingiza chuma kinayeyuka kwa sekunde, lakini akiingizwa mwanadamu anaungua alafu hamaliziki. Ndio moto tunazungumza sisi. Ukubali kama uko, pamoja na kwamba hujauona. Jamani, naeleweka vizuri eh? Ukubali kwamba kuna pepo ambao kutufuha dania, una matunda ya kila aina na mti unanesa kama una springi, unakufuata pale ulipo, unainama chuma unachotaka, mti urudi unakotoka. Ushawahi kuona mti wa namna hiyo? Kama hujawahi kuona, huko huko. Kwa hiyo amini kwamba upo, ufanyie kazi ili uyapate hayo ambayo yatakusababishia wewe upate neema hizo, kwa kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad. Tukikosa hivi vigezo tumepata shida sana, na ndio maana tuna shida mno. Jamani, tuko pamoja? Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amefunga, ameziba katika nyoyo zao, wala sam'ihim, na katika masikio yao, usikizi wao, wala absarihim, na katika macho yao, uoni wao, ghishawa, kuna vifuniko, kwa maana hakupiti kitu. Na ukitaka kujua kama Mungu ameshaziba masikio yetu, ashaziba nyoyo zetu, ashaziba macho yetu, niwape mfano mmoja tu. Mungu atunusuru. Lakini msinichukie, ni kawaida yangu mimi ni kutoa mifano eh. Simeona tumekaa hapa tunasoma darasa. Darasa letu linaanza baada magharibi, linamalizikia kabla ya Isha. Tuko pamoja? Pengine ni saa moja, moja na nusu tumemaliza darasa. Lakini Kila unapoendelea kusomesha mtu anaangalia saa. Unajua maana ya kuangalia saa? Maana yake nini? Malize, muda unaenda. Lakini kama ingelikuwa ni Arsenal na Liverpool inacheza hapa na screen imekaa pale, kuna anayeangalia saa na anaona tu dakika zinaenda, mbona dakika zinamalizika haraka, si ndio? Kule ana faida gani anayopata? Hamna. Je, hakika hapa kuna faida gani anayopata? Kubwa. Lakini ile faida kubwa anayopata haioni. Si inaeleweka vizuri eh? Tutapata shida sana. Jamani, tuko pamoja eh? Mtu atakesha kutoka saa 4 usiku mpaka saa 8 usiku, yuko kwenye skrini anaangalia mchezo wa Majuto na Mhogo Mchungu. Faida inayopata pale ni kucheka tu na kuumiza mbavu, si ndio eh? Lakini mwambie kwa hiyo saa 4 hiyo mpaka saa 8 asome hata juzu moja tu, anasinzia, hawezi akakaa usiku muda mrefu macho, si ndio? Ni kwa sababu gani? Akili zetu zimeshafungwa, mioyo yetu imefungwa, macho hayaoni na masikio hayasikii. Tutasema mpaka koo zikauke, lakini utekelezaji si kwa wasemaji wala sio kwa hao wasemewaji, wote la kwa umoja. Upo shehe wangu? Mwenyezi Mungu atunusuru.